Asante Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya wachezaji kutoka nje kuja kucheza ndani.
Leo bwana, ilikuwa ni birthday ya Aziziki, na kama tunavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawa wote ni Waislamu, Hamisamobetto na Aziziki. Kwa hiyo hivi ndo walivyosherehekea birthday ya Aziziki. Ilikuwa ni nyumbani, wamedecorate, wamepika iftari, wamealika ndugu. Hii ni just ni ndugu tu, kwa iftari imealikwa ndugu, na hapa ndo walikuwa wanakata cake hiyo, na cake unaiona hapo iko na theme ya mpira, kwa sababu Aziziki tunajua ni mchezaji wa Yanga. Kwa unaona cake hiyo iko na imepambwa hapo green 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 and yellow. Na huyu ni Mwijaku ndo ya yuko pamoja na Hamisa kama vile ni host wa party, wa iftar party. Hii ni iftar party ya ilikuwa very simple kama mnavyoona, ni kuna ndugu tu, hakuna wasanii nani walioalikwa, no, just ndugu tu, watu wa karibu. Huyu Mwijaku kama kawaida na maneno yake, maneno hayamwishi. Tumsikilizeni hapa kidogo, alikuwa anaongea nini.
Tayari Azizi ameroweshwa maji na mkewe yupo roho inamuuma. We are very sorry Hamisa, we are very sorry for what you have done to your husband. We are very sorry. It's our culture, Aziz. This is our culture. Please help us to understand us. Please help us.
It's okay, no.
Hamisa, umzalie tu huyu baba. Hatuna lingine, umzalie. You need two twins.
Two.
Yeah, girls, yes, two twins.
Is that possible?
Two twins.
Before.
Yes, that's four. I like it. Now you understand. I want four. That's two twins. Two, two.
Unataka nini?
Two twins. Two, two. Maanake ni wanne.
Amzalie.
Acheni ujuaji.
Mwambie Hamisa mzalie.
Ah, mzalie mara ngapi?
Mzalie.
Mzalie, sitaki shida. Mzalie tupate mchezo mzima.
Hamisa, Twins.
Yes, she's ready.
You are ready?
Hamisa.
Wow!
Hamisa, are you ready for
Safi, safi.
Haya, mmemsikia Mwijaku hapo maneno yake. I think alitaka kumaanisha two twins like two kids, lakini ndio hivyo kasema two twins. Kwa hiyo ya Aziziki hapo alikuwa anamwambia like four. Two twins like hugu two two like four kids hao. Na the way Hamisa kwamba kamaindi mume wake kamwagiwa maji, kamwambia hapo Mwijaku like it's a bad manner, kwa nini wamwagie maji. Na kuna clip ilikuwa inamuonesha alikuwa anamfuta mume wake maji. Hao ni baadhi ya waalikwa, hao ni watu wa karibu Hamisa, ni ndugu ya kama nilivyosema, hakuna wasanii, hakuna nani, ni ndugu. Hii just family iftar. Na hapa ni nyumbani na hisi imefanyika, I'm not sure, lakini ni nyumbani. Na according to Mwijaku alikuwa kwenye caption zake kaandika kwamba Hamisa ndo kapika hizo iftar, kampikia mume wake. Kama tunavyoona hapo mwenyewe anamlisha mume wake. Jamani, kuolewa raha jamani, oleweni. Wako wana enjoy. Aziziki analishwa hapo na mkewe, mashallah. Mwezi mtukufu huu.
Penzi hilo shata shata. Tazama penzi hilo. Tazama penzi hilo. Tazama. I like that. Wow, thank you very much. I like that. Oa rafiki, olewa na rafiki. Na wakumbusheni, olewa na mtu ambaye rafiki yako.
Okay, umemsikia Mwijaku bwana maneno yake hapo. Anakuambia penzi shata shata, oleweni na marafiki ili muweze kwenda sambamba. Yani olewa na rafiki yako uweze kwenda sambamba na maisha yako, kuepusha some quarrels na kutofautiana. Ya okay, angalieni hii ndo video sasa nilikuwa nawaambieni. Mwijaku ana ya Hamisa, Amina Hamisamobetto anamfuta mume wake, inaonekana alimwagiwa maji. Si unajua mambo yetu ya kibongo haya, birthdays watu wanamwagiana maji. Kwa hiyo alikuwa kind of anamfuta hapo mume wake, wameshamroeshea kanzu yake mashallah ya bei. Okay, let's watch this.
Ambiwa tafuteni wanawake wanaojua nini maana mapenzi. Tazama Hamisa sasa anamfuta na towel. Baada ya kuona mumewe. Uliambiwa mdogo wangu soma upate wanawake wazuri, ukabisha. Umeona? Alisoma Azizi. Aliwasikiliza wazazi. Si mbona amepata mke? Mke na nusu. Tazama mke anavyomhudumia. Wewe umesha kuhudumiwa hivi na mmeo mbele za watu. Tazama umma huu hapo uliojaa hapa. Umma huu hapo umejaa. Mwanamke anamhudumia mumewe. Mtoto alilelewa akafundika akafundwa. Anaitwa Hamisamobetto. Umetutoa, umetuheshimisha Hamisa mama, umetuheshimisha mama. Dunia inatutazama leo na tuheshimu tukipita barabarani. Dada yenu kaolewa? Ndiyo. Na nani mchezaji? Mabosi hawa hapa. Cheki machawa hapa nao tunao wamevamia shughuli. Asante Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya wachezaji kutoka nje kuja kucheza ndani ya nchi ya Tanzania. Bila wewe Mama Samia wapi tungeweza? Asante Rais Samia Suluhu Hassan, leo Azizi amepata mke na mke anamlisha keki. Haya Hamisa, sasa kwa heshima ya Watanzania wote mlishe keki Azizi your husband. Wow, very lovely, romantic. Wow. Bismillah. Haki yako ya msingi. Haki yako ya msingi. Happy birthday my brother-in-law. Hug. Kiss. Kiss. Haki yako kiss. Wow. Inaswihi ndani ya mwezi wa Ramadhani, inaswihi. Huyu ni wa kwako wa halali. Yes, ça va, ça va, ça va, montelema. Wow, wow, I love you so much. Wow. Mungu awape maisha marefu.
Yani Mwijaku anavo like yuko so close, anavomfuata Aziz Ki like anamshangaa like who is this guy, eh? Unajua ile feeling, unaona kwanza the way anavomwangalia, anamwangalia like what are you doing? Ushaona eh? Wanaonielewa watanielewa na I think, lakini all in all huyu ni Mwijaku chawa sawa, lakini ni kama entertainer tu, anapenda kuongea, anachangamsha. So unaona kama hivyo yeye ndo anaongea peke yake, though sometimes inaboa mtu anaongea keep talking and talk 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 too much, lakini ndo hivyo kama anafanya entertain fulani hivi, lakini unamuona hapo Aziz Ki kabisa like what is he doing? Anyways, msikilizeni hapa na nyinyi alivyokuwa anaongea.
Brother from another mother, my brother-in-law. Wenye familia ndo tumealikwa. I'm so happy to be with you my brother.
Asante, thank you.
Tumeruhusu tarehe 8 tufunge. Hatuna chochote, tufunge. Tumekuja kufutari hapa eh. Ramadhan Karim.
Inshallah. Asante, asante.
Inshallah, inshallah.
Thank you.
Mubarak, tuko hapa na Azizi Ibrahim Rashid Ki, shemeji yangu, na nitaokota. Nimekuja hapa kufuturu familia. Familia tu tunafuturu hapa.
Ombi lako ni lipi kwa Azizi?
Ah, pigia mbali. Pigia mbali, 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 far away, from far away.
Mbali. No worry.
Fu, fu, fu.
No worry. I will send you the ticket for the game.
You said, thank you. You send me the ticket for the game.
Yes, I will send you. No worry.
You send me the ticket. Apigie mbali, nimewambia. Tufunge. Ushatuoa, tuna shida gani?
Anyways, mmemsikia Mwijaku maneno yake. Kama umeenjoy hii video usisahau kusubscribe, kulike and comment. Weka notification yako on ili usipitwe na mambo mazuri zaidi.